الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، وهو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أما بعد، ثم أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. Watukufu wa Islam, tuseme alhamdulillah. Kwa nini tunashukuru? Leo imeingia Ramadhani ya tatu na sisi tuko hai. Alhamdulillah, tumeafikiwa kuifunga na siku ya leo tumuombe Mwenyezi Mungu tuikamilishe na atukubalie funga zetu. Kisha tushukuru tena ndugu zangu, kumshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kutupa neema ya afya. Bila ya afya usingekuja hapa leo kusikiliza darsa, au hata kama ungekuwa nyumbani pale bila ya afya isingekupelekea kufungua redio yako au televisheni yako kutaka kusikiliza mazungumzo tunayoongea. Lakini afya ni neema kubwa sana ambayo kila tunaposhukuru Mwenyezi Mungu anatuzidishia afya kwa ahadi yake pale aliposema, wala in shakartum la azidannakum. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kumi hili la mwanzo, ile gauge au graph inatakiwa iwe inapanda kidogo kidogo kutokea siku tulipotizama mwezi, inakuja kidogo kidogo kwenda juu, sio kushuka chini. Waislamu wengi tuko kinyume chake. Ramadhani inapoanza basi grafu huwa ni 99.9 au 100%. Kwa siku ile ya kwanza misikiti yote salat tarawih huwa imejaa wazee, watu wazima, wanawake, watoto, kila aina ya watu. Lakini kadri Ramadhani inavyopungua ndiyo kadri ya watu wanavyopungua nguvu za kufanya ibada. Na mimi nalikumbusha hili mwanzo mwanzo wa Ramadhani kwamba kumbe ilivyotakiwa iwe inaanza kupanda mpaka ikifika kumi la mwisho, ndipo pale ilipoonekana hadithi ya Mtume iliposema, idha dakhala al-ashru al-akhir min Ramadhan ahya laila shadda mizara wa aiqadha ahla. Ile la mwisho ndo kufa na kupona pale, kwa sababu ndio kipindi cha lala salama.
Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi tukiwa mwanzo wa Ramadhan, inabidi nguvu zetu zianze kupanda kidogo kidogo, wala zisiwe zimefika mwisho ndo zinaanza kushuka. Mwenyezi Mungu atuafikie inshallah. Mada yetu ya leo ni wasaya. Wasaya ni jumlatun katika jumla ya wasia, ambao wasia wetu wa leo tunaupeleka moja kwa moja kwa mama zetu, kwa sababu mama zetu ni sehemu kubwa sana ya jamii. Tunapomzungumzia mama au mwanamke, fahamu kwamba tunazungumzia mtu aliyezaa umma. Tunamzungumzia mama, mke, binti ambaye huitwa nisful mujtama, nusu ya jamii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zake nyingi amethibitisha hilo kwamba mama au mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii. Ndio mshairi aliliona hilo akasema, al-ummu madrasatun fa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mama ni sawasawa na chuo, kama vile ambavyo huwezi kutoa ujinga mpaka upitie huko, huwezi kuwa mwerevu mpaka upitie huko, huwezi kuwa mstaarabu mpaka ukapata elimu huko, huwezi kuwa mtu mpaka utaharaj katika chuo hiko. Basi akasema mama ndo chuo chenyewe, kila mtu anapitia huko ndo anaupata ule utu. Sasa chuo kikiwa kibovu, production yake itakuwa mbovu vile vile. Kama takunu almadrasa yakunu talaba, kama kilivyo chuo au shule ndivyo watakavyokuwa wanafunzi. Watakwambia fulani na fulani fulani, usishangai kumuona vile, chuo alichosoma ni hiki, ndio unatajua sifa zake. Wahuni watupu, wezi watupu. Lakini chuo alichosoma fulani usimuone hivi, kasoma chuo fulani. Na ndio maana wazazi huwa wanafanya observation, nimpeleke mwanangu shule gani? Maana unaweza ukamtoa nyumbani mzuri ukampeleka chuoni, badala ya kumtengeza ndo akaharibikia huko chuoni. Wewe unadhani chuoni ndo pahala pa kumtengeza mwanao, kumbe ndo umpeleka pahala kwa kufisadika. Unafikiri umempeleka shule akapata elimu, kumbe ndo anaenda kupotezwa. Na wengi katika vijana wanapotelea huko. Kama hakusalimika primary, hawezi kusalimika secondary. Akisalimika secondary, hatoweza kusalimika kule high school. Akisalimika kule chuo kikuu kule atafisidika. Utakuja kuiona production iliyotoka kule ni mbaya, mpaka ukakamata mikono, nimepoteza pesa zangu bure, bora hata asingeenda kusoma. Sasa ni mama huyo ndio mlezi. Kwa hiyo tukimwacha mama bure bure hivi bila ya kumzungumza, tumeignore sehemu muhimu sana katika maisha yetu, bali tumejimaliza wenyewe. Falidhalika akrama alislamu bintan, Uislamu ulianza kuanzia udogo wake huyu mama alipokuwa binti mdogo tu amezaliwa, ukamwandama kule. Haukuanza kumtukuza pale alipokuwa mama tu, la. Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona Waarabu wa Maka na washirikina na wasio na wengineo waliokuwa wametanda katika nchi ile, hawawapendi watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadhib. Mpaka ilifika hadi mtu akipata bishara, akiletewa habari njema kwamba mkeo amezaa mtoto wa kike, usawijika uso wake, ubadilika pale pale, kwa sababu alichobashiriwa nacho sicho, kwa sababu tu kapata mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kike hana maana, hana faida, ndivyo walivyokuwa wakiona. Kwa hiyo Uislamu ukaja kwanza kulitatua tatizo hili, maana hata karne za karibuni hivyo Kulitokea mzozo kati ya wasomi, wanazozana juu ya kuulizana kwamba hivi mwanamke kweli ni mtu au ni mnyama? Wameiweka mezani ajenda ya kudiscuss, wanachunguza kama mwanamke ni mtu au mnyama. Lakini Uislamu ulipokuja kuona ishu ya watu kuwachukia watoto wa kike, fa akramahunna banatin, ukawapa ikramu ya kuwapa value, ukawapa heshima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya zinazosema wa idhal mauudati suilat, atakayeua mtoto wa kike ana makosa, kwa sababu kwanza ameua nafsi, nafsi iliyokuwa innocent baria, na mtoto huyo ataulizwa siku ya Kiyama aliuawa kwa kosa gani. Kwa hiyo aliyemuua atakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakaona tayari hapa kuna hatari ya kuwamaliza watoto wa kike. Kisha ukampa heshima nyingine mtoto wa kike. Mtume akatangaza wazi kwamba man ala jariyataini, atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaligh, wakavunja ungo, wakawa wakubwa, basi hawa watoto wa kike hawa mpaka wakafika pahala wakastirika, wakaolewa, wakapata waume zao, atambue kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu inamsubiri siku ya Kiyama, thawabu za kuwalea watoto wa kike jariyataini wawili mpaka wakasalimika, mpaka wakafika wafikapo, pepo inakusubiri. Sasa wakati watu walikuwa wakiwasubiri watoto wao wanazaliwa, wanawachukua wanawazika wakiwa hai. Sasa Mtume ametangaza rasmi kwamba ikiwa mtu atamlea mtoto wa kike mpaka akafika katika hatua fulani, anakwenda zake peponi mtu huyo. Watu sasa wakawa wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, watatu tu, wawili tu, je, nikiwa na mmoja? Sasa hata yule mmoja anamtafuta angalau amlee akapate fadhila za kwenda peponi. Mtume akasema hata wawili, hata mmoja. Ikawa sasa mtu akipata mtoto wa kike anaona fakhri, nimepata mtoto wa kike, sasa najitahidi nimlee nikapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna thawabu kubwa kwa kuwalea watoto wa kike. Ukaacha steji ya utoto ile, Uislamu ukapanda mpaka katika steji, kishafika mwari sasa anataka kuolewa, ukamfundisha mwanamme kiasi gani ampe heshima yake kama mke. Watu walikuwa wakioa wake wengi kwa sababu wana mashamba ya mitende, wakawafanyishe kazi. Na mpaka leo watu wengine wanawafikiria kwamba wanawake kazi yao ni kulima tu, wengine wakioa kwa aghrad, ahdaf mbali mbali. Lakini Uislamu ukafahamisha kwamba huyo ambaye unakwenda kumuoa ndio utulivu wako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Huo ni utulivu wako. Sasa kama ni utulivu wako, ukitaka utulivu, utulize utulivu wako. Maana nyote vijana hapa mliooa mtaniamini, kama si utulivu wao leo usingefika hapa kwenye darsa. Utulivu ndio umekufanya na wewe umekuja hapa, umechukua nafasi ya mbele kabisa, umetulia. Hata wewe cameraman usingebeba makamera yako hayo ukaja wakati utulivu kule haupo. Nikwambia wewe nenda na makamera yako, ukija hapa mie sipo, wallahi huendi pahali. Kama kamera utaielekeza pale pale nyumbani, utamwambia mke wangu, wewe ndo leo Othman Maalim wangu. Kwa sababu gani? Utulivu kwa pande. Allah akasemaje? Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Za mwanamume yoyote mwenye akili sasa, kumbe mimi ndo natakiwa nitulie kwa huyu, huyu natakiwa mimi nimtulize yeye ili na mimi nipate kutulia. Naam.
Ukaacha position level hiyo, ukaenda Uislamu ukamtukuza mwanamke, sasa ni mama. Kila step Uislamu umemfuata, umemfuata kutoka bint, zauja, umman. Akrama alislamu bintan, akrama alislamu almar'ata bintan, faakramaha zawjatan thumma akramaha umman. Sasa umekuja unampa cheo chake kama mama. Ya Rasulallah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Ya Rasulallah, which one should come first katika wazazi wangu wawili, baba mama, nani anachukua nambari moja? Mtume akamwambia mama yako. Qala thumma man? Akauliza alafu nani? Qala ummuk. Akamwambia mama tena. Qala thumma man? Akauliza tena alafu nani? Qala ummuk. Akamwambia mama tena. Qala thumma man? Qala abuk. Ya mwisho akasema baba. Kwa hiyo mama amechukua moja, mbili, tatu. Zote zile medali za kugombaniwa amezizoa mama, dhahabu na fedha na nini inakuwa ha? Shaba. Hawajui maskini kumbe na dhahab, fedha na nini? Hapana, sio hivyo. 100 meters ukishinda wa kwanza unapata nini? Dhahab. Wa pili unapata nini? Silver. Wa tatu unapata nini? Shaba. Kwa hiyo dhahabu na fedha na shaba zote amechukua mama. Baba ameambiwa clap for him, mpigeni makofi na yeye. Umepata kofi, au unaweza ukapawa maua ukaambia na wewe kajiburudishe, lakini medali zote amezipata nani hapo? Qala ummuka, qala thumma man, qala ummuka, qala thumma man, qala ummuka, qala thumma man, qala abuk. Na hii haina maana kwamba baba hafai, ni heshima kubwa aliyopewa nani? Mama. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى ربك، قضى أي أمر ربك أو حكم ربك، ameamrisha Mola wako. Ameamrisha nini? Alla ta'budu illa iyyah, msiabudu yeyote ila muabuduni Allah. Amri hiyo inakuja hasima min as-sama, msimwabudu yoyote illa Allah. Baada ya ibada tu ya Allah, wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie wema. Wale wako wewe wenye kuwakaidi wazazi wako wawili, mwenye kuwatukana wazazi wako wawili, jeuri kwa wazazi wako wawili, usiyejua fadhila za wazazi wako wawili, ole wako. Pengine hufanikiwi, hujui hufanikiwi kwa nini. Tafuta uhusiano wako ukoje kati yako na wazazi wako. Oh, mimi sijapata kazi, nimeshasoma na ma PhD. PhD kubwa ni taa ya mama, nayo huna. Uwe na PhD mpaka mbinguni, kama huna kheri kwa wazazi wako, wewe hufai. Fanya observation leo, kijana wa Kiislamu, uangalie sosi ya matatizo yako, angalia iko wapi. Ukishindwa kote kuona sosi ya matatizo, angalia uhusiano wako na mzazi wako, hasa mama. Maana katika tabia sisi tulipokuwa wadogo kule madrasa tulisomeshwa akhlaq, somo la akhlaq. Somo la akhlaq walitusomesha kitu kinaitwa adabul walidain, adabu za wazazi wawili. Nakumbuka ulikuwa ukiulizwa swali kam adabul walidain, swali inakuja hivi, ni ngapi adabu za wazazi wawili? Basi jibu lake hiya ithna ashara adaban. Tulikuwa tukijibu adabu za wazazi wawili ni 12.
Kijana, unajua ngapi katika hizo? Adabu za wazazi wawili ni 12. Uwe na mambo 12 kwa wazazi wako wawili, hasa hasa mama. Sasa alafu anaanza kudadavua, anazitaja moja moja. Miongoni mwa hizo imekuja alla tanzura ilaihima shazara, usiwatizame wazazi wako wawili kwa jicho la madharau. An tasma ila kalamihima walau shatman, ukae uwe unasikiliza maneno yao hata kama anakugomba. Si anatoa sauti mara nyingine kali, basi hata ile kaa kimya, isikilize. Matusi yanakuja, sibabi yanakuja, ugomvi unakuja, baba sikiliza. Basi wewe vile thawabu zinamiminika. Hai kwamba mama akinyanyua sauti kubwa akiwa mkali, na wewe upandishe ya kwako, tayari hapo ushapata X na unaweza ukaingia katika balaa. Usimjibu kitu chochote, hata iwe ni nusu ya neno, usimjibu mamako. Ndiyo maana ya fala taqul lahuma uff. Uff ni nusu, ni neno ambalo halijakamilika. Yaani usiseme ah, hiyo usiseme. Amka, nenda msikitini. Ah, mama bwana, nimechoka, niache nilale. Ushaingia katika madhambi, kwa sababu unatakiwa uitikie mwito wake haraka haraka. Akikuita acha kila kitu unachokifanya, labda iwe ni sala alokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumaasi muumba kwa kumtii kiumbe. Labda akikwambia mamako hakuna ruksa ya kwenda msikitini, hapo sasa utamwambia mama, hiyo sio haki yako. Lakini mambo mengine yote, bali hata ulama wanasema ikiwa uko kwenye sala ya sunna kama alivyokuwa Jureji, basi mama akakuita, basi una haki pia hata ya kuivunja sala yako ya sunna, uende ukasikilize mama anasema nini, kwa sababu kumuitikia mama ni wajibu, na ile sala unasali ni sala ya sunna. Sasa ipi kati ya sunna na wajibu inakuja mbele? Mama ni mtu mwingine hatari sana. Enyi mlioharibikiwa, tizameni uhusiano wenu kati yenu na mama zenu na wazee wenu. Enyi mliotengenekewa, pia tizameni uhusiano wenu kati yenu na wazazi wenu, hususan mama. Tizama vizuri sana, utapata kujua umeteleza wapi. Alla tamshi amamahuma bal khalfahuma, hizi ni katika adabu hizo. Usitembee mbele yao, bali ukitembea na wazazi wako uwe nyuma yao. Si uko wewe na wazazi wako, basi kule mnapokwenda, labda mnaenda zenu shopping, mnaenda sokoni, mnaenda wapi, na wewe upo, basi utembee nyuma yao, usiwe mbele yao. Hizo ni katika adabu. Alla tajlisa qablahuma, na ukifika mlipofika una ruksa ya kukaa kabla wao hawajakaa. Watoto wa digital na wauliza, haya ndio mnavyofanya hivyo? Hayo yako wapi leo? Mama amebakishiwa nini katika maisha ya taa? Allah amekarim, anishkurli waliwalidaik, nishukuru mimi wewe kiumbe na wazazi wako wawili. Innahuma sababu majiika ila hadha alalam, wewe umekuja hapa kupitia kwao, umekuja hapa kupitia kwao. Fafihima fajahid. Watu wengine walikuwa wakija kwa Mtume wanataka kutoka kwenda jihad, Mtume anauliza mna wazazi? Ndio. Nenda kafanya jihadi kwa kukaa vizuri na wazazi wako. Kuna watu wamekosa radhi za wazazi wao, lakini wananyanyua sauti jihad, jihad, jihad. Jihadi gani? We mwenyewe hujawa mujahid kwa kufanya kheri kwa mamako mzazi, kuwatizama vizuri wazazi wako wawili. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya leo, kwa sababu mama ana hatari kubwa. Hiyo ndo pepo na huo ndo moto.
Na kuasa ndugu yangu Muislamu, kijana, ukitoka hapa leo kwenye darsa, kafanye mkutano na mamako, mwambie mama, naomba unisamehe, kweli nimekosea. Kwa sababu kuna mambo wewe unayachukulia ni madogo tu, lakini wallahi ile kuweka kinyongo tu unaweza wewe ukatafuta kazi karne nzima, kama Mungu amekukadiria kuishi usipate. Hujui, kwa sababu mama ameweka fundo katika roho yako. Kuna siku ulimjibu wewe, kuna siku ulimkasirisha, ulimghadhibisha, ulimkera. Mama ni hatari sana. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtukuza mama akiwa ni mama sana. Qur'ani ikashuka kumpa takdir na value yote. Kwa hiyo sisi tukitaka tusitake, wakati tukiuzungumzia Uislamu tusimsahau mtu anayeitwa mwanamke. Kwa kumtengeza ndipo tutatengeza jilan kamila, generation yote itatengea kwa kutengezwa mama. Wamesema kila nyuma ya mtu aliyefanikiwa yupo mwanamke. There is a woman behind every successful man. Watu wote waliofanikiwa waangalie nyuma yao, ndio huyo huyo mama. Khadija radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika Uislamu aliyesilimu, akatoa mali yake yote, na ilikuwa ni kama waziri wa mambo ya ndani kwa Mtume. Mtume alifanya kazi smoothly kwa support kubwa ya Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa Allah. Sasa mama huyu tusimwache, mke huyu tusimwache, binti huyu tusimwache. Sasa tunampa wasaya, wasia kwa akina mama, wasia kwa watoto wa kike, wasia kwa wanawake, wasia kwa mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Sa'id anasema, kharaja an-nabiyyu fi Eid al-Adha au al-Fitr, moja katika idi mbili hizo. Anasema Mtume aliwahi kutoka siku moja akaenda kusali salatul Eid. Falamma kharaja, alipotoka kusali, marra ala nisa, akawapitia wanawake. Maliza kusali akawafuata hasa wanawake. Hii ni kuonyesha umuhimu mkubwa sana. Baada ya kuongea pale msikitini, Bwana Mtume mara nyingine akiwakusudia wanawake kwenda kuwapa maneno, akiwakusudia kwenda kuwaadhi. Famarra alaihin, akawapitia, kisha akasimama akahutubia, akasema ya ma'shara nisa, alayhi salatu wassalam, enyi mkusanyiko wa wanawake, akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaka. Falaqad uritu an-nara, hakika mimi nimeonyeshwa moto nikauona. Faraaitu akthara ahliha an-nisa, nikaona walio ndani ya moto wengi ni wanawake. Mama nisikize vizuri, mke nisikilize vizuri, binti msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, na mimi nakwambieni nyinyi kina mama majumbani, wake zetu mnaotusikiliza, watoto wetu tuliowazaa, sikilizeni hii wasia. Sio wasia ya wale tu, ni ya wasia wa wote banati Adam. Wanatakiwa wasikilize wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kuna kheri. Ya ma'shara nisa, mkusanyiko wa wanawake, uritu nara, nimeonyeshwa moto. Fa idha bi akthari ahliha nisa, nikawaona wengi waliojazana mule, wanaume na wanawake, lakini wengi wao ni wanawake. Fa akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaqa, wal istighfar, na fanyeni wingi wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu muko wengi motoni, nimekuoneni, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Na Mtume akisema hasemi kwa utashi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, hasemi mambo ambayo ni hawa na matamanio yake mwenyewe, eti kwa sababu labda ana chuki, kakerwa labda na mwanamke mmoja huko, kama sisi tunavyofanya. Ukikerwa na mke wako unasema hawana kheri, Wote. Usisahau kwamba umezaliwa na mwanamke na yeye pia hana kheri. Kuna watu hufanya taamim. Hapana, Mtume hakukerwa na mtu, anazungumza kitu ambacho amefunuliwa na Allah, ameonyeshwa na Allah. Moto ule unawaona, ikhbarun bima sayakun. Taban, wengi waliokuwepo ndani ya moto huo ni nyinyi kina mama. Kwa nini? Walimuuliza Mtume, hivi kwa nini tuko wengi ya Rasulullah? Kwa sababu gani? Tumekosa nini? Tumefanya nini? Anasema yakfurna, wanawake hao wana mambo mawili makubwa, yukthirna al-la'n wa yakfurna al-ashir. Mtume kazitaja sababu mbili pale. Walimuuliza wabima ya Rasulullah, wabima ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni? Tupe sababu, tueleze. Asa tukizijua hizo sababu tutaziepuka. Akina mama, fungua masikio ya moyo wako kabla masikio ya kawaida, usikilize kinachowapeleka motoni kwa wingi. Akasema Bwana Mtume, yukthirna al-la'n, wanawake wanakithirisha laana. Laana, kutoa laana huwa zinatoka kama maji yanapotoka kwenye mfereji. Kila akizungumza neno basi zitatoka laana, na mtu hawi mlaanisi, hawi mlaanifu. Mtume anasema innama bu'ithtu rahmatan wa lam ub'ath la'ana, mimi nimeletwa niwe huruma kwa watu, sikuletwa niwe mwenye kulaani laani watu. Mtume alivyofanywa, kenda mpaka Taif, anawaambia watu wa Taif, nimekuja nipeni support tupeleke dini ya Mungu mbele. Watu wa Taif wakampiga mawe Rasulullah, fadamiyat qadama, akawa ameroa yeye mzima. Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha anamkinga Mtume, mawe yanampata Mtume mpaka amepasuliwa, madamu yanamtoka. Kisha amekuja malaika anamuuliza, ya Muhammad, in shi'ta usqita alaihim al-akhshabaini ay al-jabalaini al-azimain, sema unataka nini? Hawa waliokupiga kwa mawe watu wa Taif tutawadondoshea majabali haya tuwasage sage nayo kama walivyokupiga kwa mawe, na sisi tutawapiga kwa mawe. Aljazau min jinsi al-amal, raddu fi'li, vile vile mawe yaliokupiga majabali yapo tutawapiga. Mtume akasema, anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze hawa hawajui, ndio maana wamefanya kisa hiki. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, na matumaini makubwa kwamba katika miti yao ya migongo watatoka watu watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watakuja kuniamini. Akawa subirifu Mtume, waache. Fikiria ungekuwa wewe, ingekuwaje siku hiyo? Ingekuwaje? Watu waliokupiga mawe alafu sema waache, wasamehe, hawajui watakuja katika watoto wao. Ni lini hiyo? Angalia matunda anayoyasubiri Mtume. Mtu bado ni kijana, Mtume anatanaba, anasema katika mti wake wa mgongo, yani maji yake ya uzazi, atakuja na watu watakaosema la ilaha illallah. Ni lini? Angalia Mtume alivyokuwa na subra. Unaonaje wewe umekwenda zako kutafuta mke, unaambiwa subiri nizae? Unaonaje habari hizo? Na angalau ingekuwa unaona ujauzito ule pale, hata anasema bado mimi ndo kwanza leo nimeoa. Wewe unataka mke, basi mimi nakuandalia mke inshallah, atakayetoka huku mgongoni huku atakuwa mke wako. Wewe utakubali habari hizo? Huyu mzee vipi huyu? Amenoki nini? Msubiri eti aliyo katika mti wa mgongo ndo awe mke wangu? Lakini Mtume anasema anawasubiri Waislamu watakaotoka katika miti yao ya migongo. Anatamani na anataraji kwamba watakuja tu. Angalia subra aina hiyo. Sisi tumezoea mambo hapo kwa hapo bwana, tuone matunda hivi hivi karibuni tu. La, be patient, kuwa na subra, somesha. Hata kama hutoona sasa hivi faida yake, itakuja huko baadaye. Na mtu mwenye kutizama mbali kama hivyo ni watu mmoja mmoja sana, watu wenye akili. Ndio maana hesabu za watu wengi hufanya mambo lakini anataraji matunda yake yatakuja baadaye.
Anafanya mambo lakini anataraji faida yake, hata kama yeye kishakufa, lakini faida itakuja. Watu aina hii ni wachache sana. Hata ukitizama katika nchi, viongozi wa nchi, maserikali hayo, wafalme hao, maamiri hao, mtu akifanya mambo anataka ione ile faida na aweze kuitia mfukoni au aweze kuiona na yeye apate kula angalau kidogo. Ndio maana anaweza akakuuliza mtu, mimi nikifanya hivi mimi mwenyewe kwanza nitapata nini? Nataka kujua mimi nitafaidika na nini? Kuna faida yoyote nitakayoipata? Ngambia bwana, hapa faida itakuja baada ya miaka 50. Ala, mimi nitakuwepo siku hizo 50? Bwana, haiwezekani. Kama mimi sipati chochote, bora tukose wote. Lakini alipita mfalme mmoja mwenye hikma, akamwona mzee analima shambani, kisha akaupanda mti akaunyunyizia maji. Mti wenyewe ni shajaratun kabira saufa tuntadhar sanawat sanawat sanawat. Mti mwenyewe ni ule mti wa kusubiriwa muda mrefu, ni mti ambao matunda yake yanakuja baada ya miaka. Lakini mzee kila akitizama mwenye kupanda mti ule, huyu bwana kama atatoboa mwaka huu, basi mwaka ujao hafiki. Umri wote uko kwa Allah, lakini kuna watu wengine ukiwatizama sijui atafika mwakani. Sio makosa, kwa sababu wewe unatizama ile age yake namna aliyo, japokuwa unaweza ukafa wewe mdogo akabakia. Basi akaulizwa, limadha tazra'u shajaratan kabira, mbona unaupanda huu mti ambao ni mti mkubwa, lakini saufa tantadhir asharati sinin hatta tastafida min thimariha, kuipata matunda yake inakubidi wewe usubiri zaidi ya miaka 30 20, lakini kila tukikutizama muda huo na umri wako ni baidul wusul, we hadli mwaka ujao upo. Sasa hii miaka yote hii utapata nini? Huyo mfalme anamuuliza yule bwana. Yule bwana akajibu akasema, laqad zaraa abauna faakalna nahnu. Mfalme wewe, mimi silimi tu eti kwa sababu ya nafsi yangu, mimi mwenyewe unayoniona hapa, walikuja kupanda wazazi wetu kula, tukaja kula sisi. Fa ana azra, sasa mimi nalima, liyakula abnauna, wajukuu wangu watakuja kula baadaye. Sio dharura nile mimi mwenyewe hapa ninakula vitu ambavyo wamelima wazazi wangu waliopita. Kwa hiyo nafikiri hii miembe hii tunayopata, miembe na minazi imepandwa na hao watu wenyewe washakufa zamani. Nazi unakula wewe, tena unauzia watu nazi 2000, utafikiri zako. Wenyewe waliopanda wameshaondoka, wameondoka. Lakini angalia moyo walokuwa nao na subra walokuwa nao na utu wa kuwafikiria watu wengine. Kwa hiyo mtu mzuri ni yule ambaye atawafikiria watu wa huko, hata kama yeye mwenyewe hatakuwepo. Si mimi hapa taifa hili siku za mbeleni mimi nitakuwa sipo, lakini sikubali kwa kizazi kitakachokuja kisije kikaisha maisha ya dhiki ya tabu kama maisha ambayo nimeishi mimi. Potelea mbali nisipate chochote. Ndio huyo mtu. Mfalme akaanza kutabasamu, sema hawa ndo watu wanaohitajika, hii ndo cream ya watu. Kuna baadhi ya nchi zinakosa maendeleo sababu wawekezaji kwanza wanaambia bwana, hapa kama hujatoa 50% huwekezi. Anahama na kwenda nchi nyingine, anahama na kwenda nchi nyingine, anahama na kwenda nchi nyingine. Kunakosa maendeleo kwa sababu kila mmoja anataka kuhakikisha na yeye amepata chochote. Hatimaye watu wanakosa fadhila, wanakosa maendeleo. Basi mfalme akamwambia waziri wake, huyu si mtu wa kawaida, nenda Ikulu kachukue fuko la hela mletee. Kachukuliwa fuko la hela kama zawadi yake, kwamba kumbe unapanda wapate kuja kula watu wengine. Akamwagiwa fuko kubwa lile, akalibeba mzee huyo akaondoka. Kabla ya kulipokea akamwambia, ayuha almalik araait, sasa mfalme, umeona matunda yake haya yamekuja haraka sana, hata hiyo miaka uliyoitaja haikufika.
Nia ikiwa nzuri, kila kitu kinakuwa kizuri. Kama hukupata pale, utapata kwa njia nyingine, lakini inataka roho, inataka subra, inataka utu, mtu kufikiria huko. Kwa hiyo Mtume anasema, ya Jibril, arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, nataraji watatoka katika miti yao ya migongo mtu atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya ma'shara nisa, enyi wanawake, uritu nara, nimeonyeshwa mwenzenu moto. Na Mtume katika Isra na Miraj alikwenda mpaka katika visima vya moto. Kule motoni Mtume alionyeshwa akauona, walaqad raa min ayati rabbihi alkubra, Suratu Najm. Hakika Muhammad aliona miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu kubwa, aliona miujiza, aliona mambo makubwa. Miongoni mwa aliyoyaona, alionyeshwa moto, akaonyeshwa pepo, akaonyeshwa mambo katika malakuti huko, mambo makubwa aliyaona. Mtume akaja na habari. Miongoni mwa aliyoyaona motoni, wanawake wako wengi katika moto. Kwa hiyo tasaddaqna, ili mkaokoke na moto, fanyeni wingi wa sadaka. Kwa nini Mtume hakusema salini sawa, fungeni sana, toeni zaka? Kwa sababu sadaka ni moja katika mambo ambayo yanaitangaza dini, bali ndio Uislamu wenyewe. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Hapa unakuja kukuta suala zima la kusaidiana. Kama kuna watu wameambiwa utukufu na ukubwa wa kusaidiana, basi ni Waislamu ambao leo ndo wako nyuma kabisa. Hasaidii mtu, uwezo anao, mali anazo, nguvu anazo, azima anazo, lakini watu wake wanakufa njaa, watoto wake wanakufa njaa, majirani zake wanakufa, hakuna msaada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiona hii sadaka. As-sadaqatu tutfi'u ghadab ar-rabb, inazima zile hasira za Mwenyezi Mungu. Walmar'u fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama jua litakuwa karibu. Sasa hivi liko 92 million miles, lakini siku ya Kiyama litakaribishwa mpaka karibu na vichwa. Sasa tutalihisi ukali wake namna ulivyo. Kutakuwa na kivuli. Miongoni mwa vivuli vitakavyotengezwa ni ile sadaka yako unayoitoa, imetengeza umbrella, hupati abadan ukali wa jua siku hiyo. Kwa hiyo wanawake wamehusiwa hilo, tasaddaqna fa inni uritu an-nara faraaitu akthara kunna ahla an-nar, nimekuoneni wengi sana katika moto. Wasia huo wa kwanza. Wasia wa pili, mama zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa sababu kwa nini wako motoni, akasema yakfurna, kwa sababu ya kukana, ya kukanusha, ya kukufuru. Wakauliza, tunakufuru nini? Akasema mnakufuru haki za waume zenu na misaada na nguvu na wema wanaokufanyieni. Mwanzo mnakithirisha laana, laana mnazikithirisha katika midomo yenu, kwa maana kwamba midomo haitoi maneno mazuri. Na mimi huwa nasikia baadhi ya wanawake huwa wanajipachika majina ya kuashiria kwamba ni salitatul lisan, majina yanayoashiria kwamba ana ulimi mkali. Mwanamke yule anaitwa mwanamke fulani kwa ulimi wake, namna anavyowapasha watu, namna anavyowakosha. Kuwakosha usifikirie ni kutakaswa, ni ile kutukanwa mpaka ukaachwa uchi. Na kuna wengine huwa wanakodiwa kwa ajili ya kwenda kuwatukana watu wengine. Wengine wanakuwa wavivu wa kutukana, basi wanakodisha watu. Basi Mtume sala salam akawaambia, mnakithirisha laana, lakini pia mnakufuru wema wa waume zenu. Yakfurna al-ashir. Al-ashir kwa lugha ya Kiarabu ni zauji. Mnawakana waume zenu, hamna kheri mnapofanyiwa na waume zenu mambo.
Mnapofanyiwa ihsani na waume zenu hamushukuru, mnapotendewa wema hamukadirii, mkahisi kwamba mtu amefanya jambo zuri, hamumpi haki yake, hata asante hamsemi. Ndio maana yakfurna al-ashir. Al-ashir ni zauji, mume. Na kwa nini ameitwa ashir? Liannahu yuashir zaujaha, kwa sababu anaishi na mumewe na yeye anaishi na mkewe. Ndio ile aya inasema waashiruhunna bilma'ruf. Ndio mume ameitwa nani hapa? Al-ashir. Ameitwa ashir kwa sababu ile muashara. Muashara ni ile kukusanya ukawa uko ndani ya maisha kati yako na mumeo au mkeo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa mambo mawili makubwa aliwaasa nayo wanawake. Moja ni kutokithirisha laana, mbili ni kutokuwa na tabia ya kukana wema wanaotendewa na waume zao. Mmoja katika mabedui aliulizwa, man sharru nisa, mwanamke mbaya ni yupi? Bedui akasema sharru nisa, mwanamke mbaya ni mwenye sifa hizi: man tadhaku bighairi ajab, ukimwona anacheka cheka hata bila kuchekeshwa, kila wakati yeye anacheka tu, hata hakuna cha ajabu kilichomchekesha. Sasa hata wanaume wakipita, kishanipenda yule, kumbe yeye anacheka tu. Anasema sharru nisa man tadhaku duna ajab, anacheka cheka tu bila hata ya kitu cha ajabu wala hata kuchekeshwa, anacheka tu. Sababu ya pili akasema wa taqulu alkadhib, mwanamke mwenye kusema uongo. Naenda tarawehe, mume wangu anakuja, akifika kichochoroni anapinda, aingi msikitini, huyo ana mambo yake, uongo. La tatu linalomfanya mwanamke kuwa muovu, man tad'u ala zawjiha, mwanamke mwenye kumwapiza mumewe, mwana hizaya we, na usipate chochote leo huko utakapokwenda. Maapizo, mwenye kumwombea dua mbaya, labda iwe mimi sio fulani, lakini hichi changu hupati chochote. La nne anasema anfuha ila sama wa istuha fil ma, mwanamke ambaye pua iko mbinguni, kiuno chake kiko chini ya ardhi, kwa maana kwamba mwenye kibri, yani pua ikiwa juu, maana yake unajiona sana, unajiona mpaka kwa mumeo. Bali kuna wanawake wengine wanawaona waume zao si chochote si lolote, anaona kama kabahatika vile kumpata yeye, lakini mtizama we mwenyewe unanionaje bwana? We ungenipata mie, we ndo klasi yangu mimi. Sukhuria baada sukhuria. Sukhuria sio sufuria, ile kumdharau yule mwanamume, anamdharau kweli kweli, kama hana maana. Na hiki ni kitu kikubwa sana kilichoharibu mahusiano ya watu wengi sana, watukufu wa Islam. Kitu kikubwa sana kinachoharibu. Kuna mtu alimwacha mke mzuri, maana kuna wanawake wengine wazuri, lakini utasikia fulani kamwacha yule, ana wazimu ni nini? Mwanamke bomba kama yule, bomba bomba, mwanamke kama, alafu kamwacha tu, mimi namtaka. Wewe hujui kwa nini amemwacha yule bomba. Kuna mambo mengine ndani huwezi kuyajua wewe mpaka uingie. Kubwa katika mambo ni ile sukhuria, wanawake wanaojiona kwa waume zao, wafanya wao ni kitu chochote. Maana anamwona sijui ulilala na ubavu gani wewe ukaamka mpaka ukaja ukanipata mimi. Una bahati kubwa kweli kweli wewe, hongera. Ati anampa hongera kwa sababu yeye kamuoa yeye. Sasa basi akamwacha mke wake kwa sababu mwanamke mrembo, mpaka watu wakashangaa, kwa nini umemwacha? Au saa nyingine hata mwanamume, kwa nini umemwacha? Akaja akatoa siri, akamwambia jamani, Mimi namna anavyonidharau mke wangu, anavyojiona mbele yangu, anavyotarafaa kwangu mimi, sikuweza kuishi naye kwa uzuri wote ule mnaouona, lakini ule utulivu ambao unatakiwa haukuwepo. Yule si wife, yule ni knife. Kwa hiyo kuna wife na knife. Basi ole wako upate knife, atakuchinja. Basi nimemwacha mimi kwa uzuri uliokuwa nao, lakini kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo hii ni tabia chafu sana kwa wanawake, na utakuta mara nyingine hata ikiwa yule mume hana maskini, wadha yake educationally sio mkubwa wa elimu, mali yake ni kidogo, lakini anaishi na mke wake kwa mapenzi na furaha. Itafute siri, mara nyingi utakuta siri ni heshima wanayopeana kati ya mume na mke, na kila mmoja anavyojiona ana wajibu wa kucreate nafasi za kufanya maisha yapate kuwa na raha kila uchao, kila mmoja, na wote wawili wanatakiwa, maana muashara, wote wawili mnatakiwa musaidiane. Allah sema waashiruhunna bil ma'ruf. Kitu kile cha kumdharau mwenzako ukajiona wewe kwa sababu eti umetoka katika familia fulani, ukaona familia ile eti imebahatika kweli kweli kwa sababu wamepata mume aliyekuwa tajiri au aliyekuwa anatoka katika ukoo fulani. Unajua bwana, katika ukoo wetu ndo sisi watu fulani fulani fulani, basi ndo mmebahatika nyie, basi furahini kwa kuwa mimi ndo nimekuja kwenu, sasa nimekuwa sehemu. Yeye kutokea siku hizo zote anajionaona tu, hakuna masala haya. Kila binadamu ana heshima yake, ana value yake, ana thamani yake, dignity yake. Sasa usikae pale nyumbani wewe mama eti ukawa unajifahirisha kweli kweli kwa sababu eti mume aliyekuoa hakuwa tajiri, wewe una mali, eti ile mali ndio ikukufanya wewe unamdharau, unamtuma, basi niletee hivyo viatu. Mwanamume maskini analeta, haya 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 mume wangu, mpaka anakosea, haya haya mke wangu, analeta. Sasa si univishe, umekaa tu, umesimama tu kama mpopo. Haya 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 mke wangu, anamvisha. Hivi vitu kama vitafanyika kimapenzi sio vibaya, yanafanyika. Wangapi wanawavisha wake zao, wanawafulia nguo, wanafagia nyumba? Si mnasaidiana? Si unafanya kwa radhi zako, lakini sio ile bwana, mimi kesho nikiamka saa 1 kamili kabla sijaamka mimi, uamke wewe uhakikishe unakosha vyombo jikoni. Sio kwa njia hiyo. Mwache mwenyewe aseme, leo mke wangu kaa pale nikupikie mimi uonje chakula unachopikiwa na mume. Kaa pale upike. Unaona unakoroga, kuna wengine wanakoroga. Sasa vile vinatakiwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, khairukum khairukum li ahlihi, mzuri wenu ni mzuri kwa wake zake, mzuri wenu mbora wenu ni mbora kwa wake zake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasaya ya kuambia wanawake wanakufuru ni jinsi ya kutengeza yale maisha kati yao na waume zao pale nyumbani. Bila ya hivyo wanakwenda motoni kwa wingi, kwa sababu mume kwa mwanamke ni kama vile hapa tulivyoambiwa watu kwa mama zao, ile heshima anakuja nambari moja mume kwa mkewe, kama vile mume nambari moja wake nitakiwa awe mamake. Tumeelewana sijui? Basi hivyo ndivyo ilivyo kwa mke. Mtume alimuuliza mwanamke mmoja, umeolewa? Asema naam. Kaambia, je, unaishi vipi na mke na mumeo? Sema ya Rasulullah, sirudishi amri yoyote maadamu iko katika kheri kutoka kwa mume wangu, na taa kamil. Mtume akasema, hey, tizama vizuri, innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndo moto wako huo, huyo mume ndo pepo yako hiyo. Kwa hiyo angalia vizuri. Mama, nenda nyumbani kakae vizuri naye. Yote haya ni kuitafsiri hadithi ya kufurna. Ameleta kidogo, sema alhamdulillah, mume wangu Mungu akuzidishie. Anacho, shukuru pamoja na mume. Hana, mpe maneno ya busara, shukuru, mwambie usiwe na wasiwasi, tutashinda, tutakunywa maji, tutalala, tumeridhika. Ajione Kwamba yeye ni mtu mkubwa sana. Yote haya yanatendeka. Na natoa wasia mwingine kwa akina mama, kitu kimoja kikubwa sana. I'lami, tambua wewe mama pale nyumbani, anna zaujaka, kwamba mumeo, yutharu binnadhri ilaiki. Wasia huu, i'lami, tambua ewe mwanamke, anna zauja, kwamba mume, yutharu binnadhri ilaiki, uhamasika na kuburudika kwa kukutizama wewe ulivyo. Mimi nasema uongo? Mahaji kweli? Ni nani hapa anafurahi akienda nyumbani akimpata mkewe ana masizi yale ya chungu ya sufuria, koko zile za ugali zimeingia, na duriani yote ameruka ruka huko, ameroa na maji machafu, amevaa nguo haitamaniki, ananuka, akifungua mdomo tanzi akipita anakufa, na vitu kama hivyo. Ni nani anayefurahi kumwona mke wake katika hali hiyo? Ni nani? Sasa vitu kama hivi huwa vinakwenda katika moyo, vinauvunja moyo kwa maneno aliyoyasema kwamba wewe umepata bahati, umepata mke kweli kweli, wengi wamekuja kuniposa wamenikosa, umebahatika wewe, lakini wewe mwenyewe kumbe limbukeni, huonyeshi ishara yoyote ya kwamba umebahatika. Maneno kama haya ya kumvunja moyo mwenzake. Wanachuoni wa ilmu al-ijtimai wanasema idha ghadibta faksir kulla shay illa alqalb, ukikasirika vunja kila kilicho mbele yako, lakini ole wako usivunje moyo. Fa innal qalba udhun idha kusira la yanjabir, kwa sababu moyo ni kiungo, kikivunjwa hakiungi tena. Mama, sikiliza vizuri. Si mara nyingine akina mama ukasirika kule, wakavunja madressing, wakavunja chupa za udi, wakavunja kila kitu. Waache wavunje kila kitu, lakini asije akavunja moyo. Moyo tu si uvunje, na moyo hauvunjwi kwa kurembewa. Moyo unavunjwa kwa maneno. Moyo unavunjwa kwa maneno. Kuna watu hapo wameambiwa maneno na wake zao hawayasahau, wataingia nayo makaburini mwao. Mie bwana aliniambia neno siwezi kusahau, aliniambia 1 2 3. Moyo ulivunjika, na moyo ukishavunjika hakuna kitu kitakachoweza kukiunga. Ndio maana yule mmoja akasema, innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaj kisruha la yushjab. Moyo ukishaanza kutoroka mapenzi yake ni sawasawa na glasi, ukishaivunja huwezi kuiunga. Hata ukiiunga itakuja itaonekana hapa hii ilivunjika siku moja. Basi usije ukavunja moyo, bora uvunje glasi hata showcase zima atanunua, lakini usije ukavunja kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde usije ukafanya mambo kama haya. Kwa hiyo wasia huu, i'lami, tambua anna zawja yutharu bin nadri ilaiki, kwamba mume uhamasika na kuburudika kwa kutizama mke wangu mashallah. Ndio maana wale wengine wakawa maskini, shetani akawazaini zaidi, akawa hataki mkewe eti atoke akiwa amevaa hijab, kwa sababu anamuona mzuri sana. Sasa eti anataka watu wote huko wapate habari, wamuone kwamba mke wake mzuri. Maana mimi nataka wote, maana hao walikuwa wanajiona sana. Na sasa mimi nataka wajue kwamba nimeleta chombo kweli kweli kutoka Bagamoyo. Sasa yeye anataka atembee mitaani akiwa vile vile. Sasa hii nguo hii bado hii vaa kidogo imekubana bana, waone huku mgongoni kulivyokaa na hapa kifua namna kilivyo, watu wote hapa kwa Mchina yote wapate kujua mimi number 1. Usije ukawa number 1 motoni tu. Maana hizi ndo tabia za kidayuthi. Unamwanika mke wako kwenye WhatsApp, unampiga picha ati unakaa naye, unampiga busu, unamuonyesha katika sehemu za mitandao mbalimbali. Zote hizi ni kuonyesha kwamba wewe Unataka kufanya mambo ambayo eti watu wapate kupata habari, kwa sababu ilikuwa imebaki kutangaza tu, jamani, nimejaliwa chombo muhimu sana kule juu. Hii umeikosa. Ingekuwa unakualika msikitini uje utangaze mke wako ni aina gani, katika magazeti utangaze, lakini upate fursa ile. Fursa yako ya kutangaza ni kumwacha atoke akiwa free, nywele ameziachia na kila kitu. Hivyo ndio unaona wewe sifa zako, lakini ole wako. Ndio wanasema arrajulu yutharu bin-nadhri ilayhi, anaburudika. Ikiwa anaburudika kwa kukutizama, basi hakikisha wewe anakuona katika mandhari ya kupendeza, ndio maana yake. Ikiwa anapenda kukutizama, hakikisha jicho linawanja, hakikisha uso unapoda, hakikisha wewe mzima umekoga. Mmoja katika mama wa Kiislamu alimuhusia mwanawe akamwambia, atyabu tib alma, hakuna manukato ya kikweli kama maji. Unaonaje mtu amemaliza wiki hajakoga, yeye kazi yake kujimiminia tu perfume, anaenda analala anapiga perfume. Wapo watu aina hiyo, hata kukoga yeye anajitia mtu manukato. Maji kwanza ndio atyabu tib, podari baadaye, mafuta mazuri baadaye. Kwa hiyo ikiwa yeye yutharu bin nadhri ilai, tengeneza mazingira, kila akija anakuona mpya, anakuona jadid, anakuona mbunifu, anakuona umebadilika, na mpokee kama vile mfalme anavyotoka alikotoka. Sasa anakuja katika kasri yake, mfalme anapokewaje? Basi mfalme wako wewe mama ni yule baba pale nyumbani. Wallahi sisi haya tunayasema siku zote, lakini kila kukicha bora jana. Hapa mimi naongea hapa, lakini na hakika wanawake wengine wananijibu huko huko, japo sisikii, wanajibu kwa maana hata zile dawa zinazopelekwa zinapata pingamizi. La tajidu adhanan saghiyatan, masikio yameziba. Ndio yule mshairi Mungu amrehemu aliposema, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Utasikika kama unasema na mtu alo hai, lakini unayesema naye kishakufa zamani, hana uhai. Sasa kheri hubadilika ikawa shari. Vijana tusingekuwa tunatembea tukagongwa na magari huko, kwa kuwa fikra zote hazipo. Unafikiria huko kuna mambo yamekugubika katika roho. Kijana, leo ungekuwa unaishi vizuri wewe nyumbani kwako, usingekuwa unahesabu ndoa, unahesabu wanawake, kwa sababu ingelikuwa linatokea hasa lile lilokusudiwa, basi mtu angekuwa ndoa yake ya mwanzo angalau miaka 40 anasema sasa hebu tufanye celebration. Juzi nilimtembelea kijana Amur anayefunga mabwana harusi vilemba pale hapo opposite na radio. Bwana harusi wengi kama si wote, hata hawa wote wanaenda pale kupiga kilemba siku ile special. Na Amur ni hodari, Mungu amweke awafunge mabwana harusi wale. Basi anasema bwana, siku nyingine hapa bwana harusi anakuja zaidi ya mara 5 na mfunga huyo huyo tu. Baadhi nyingine hiyo ananiambia bwana, amekuja bwana harusi baada ya miezi 3. Yaani kamfunga bwana harusi baada ya miezi 3 kaja tena, kuna ndoa nyingine, sio ya mke wa pili, yule kishamwacha anataka mwingine. Mpaka ameniambia Sheikh, haya mambo yanatokea. Mara nyingine mume ana matatizo, lakini mara nyingine wake nao wana matatizo, mara nyingine wote wawili wana matatizo. Njia ya kusuluhisha matatizo yetu ni kurudi hapa katika wasaya wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana unamkamata mke wako mkono, unakwenda naye nyumbani, anajua ni nani huyu aliyenikamata mkono, ana heshima gani kwangu. Atizame kwamba mimi aliyenitoa kanitoa katika kabila gani na yeye ni kabila gani, kanitoa katika ukoo gani na yeye ni ukoo gani, kanitoa katika level gani ya maisha na yeye yuko katika level gani. Hili linapelekea watu kupata ile baunun shase, mume anajiona yeye yuko mbali kabisa na mke wake, baina samai wal ardh, kwa sababu tu ya ile tofauti ya mambo fulani fulani katika jamii.
Hili halipelekei abadan kutiiwa kwa mume wala kuishi vizuri kwa maisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanawake, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa akina mama, uritu nara, nimeonyeshwa moto na Mola wangu, faraaitu akthara ahliha nisaa yakfurna, nikakuoneni wengi mlio motoni ni nyie wanawake, na nikauliza sababu, nikaambiwa kwa sababu mnakufuru na mnakithirisha laana. Tunakufuru nini ya Rasulullah? Mnakufuru waume zenu. Tunakithirisha laana kwa kule kutukana tukana, na ukiona mtu anatukana tukana sana, ujue ni tabia miongoni mwa tabia chafu ambazo zitampelekea huyu mtu ma'al asafi shadid, inaweza mpaka hata akaikosa shahada wakati wa kufa kwake. Wengine wanatukana huku anakufa, bali kuna watu kerofu yake imekuwa ni matusi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya, akawaambia kithirisheni istighfar, ombeni msamaha, kithirisheni sadaqa, kithirisheni kutoa kwa wingi, ili mkapate nafasi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wetu umekwenda sana. Namuomba kila mama aliye nyumbani aanze kufungua ukurasa mpya. Namuomba kila mke kule nyumbani aanze kufungua ukurasa mpya wa kutii taa ya mume ya kikweli. Naye mume akirudi nyumbani akikuta mambo yamebadilika, ajue kwamba yale yanafanywa kwa ajili yake, atoe coordination, atoe msaada, awe munsajim na yeye katika kuitikia hayo, kwa sababu nyote wawili mnaekana katika level ya kufikisha kitu kinachoitwa taatullahi na taqwa Allah. Mnasaidiana kama alivyosema Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika uchafu na uadui. Namuomba kila mama ajalie wakati wetu wa leo ndo mabadiliko yake, aanze kufungua safhatan jadidatan maa zawjiha fil bait, na hilo inshallah linawezekana. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وانصرنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وارحمنا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. Ya Rabbi, tuongoze katika njia ya sawa. Ya Rabbi, tughufurie makosa yetu na dhambi zetu. Ya Rabbi, tupe hidaya katika majumba yetu. Ya Rabbi, waongoze wanawake. Ya Rabbi, waongoze akina mama. Ya Rabbi, waongoze dada zetu. Ya Rabbi, tupe utulivu katika makazi yetu. Ya Rabbi, tupe utulivu katika majumba yetu. Ya Rabbi, tupe amani katika nchi yetu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.